Angerudi CCM upinzani tungepungukiwa, kwa sababu Maalim Seif lazima tukubali ni mwanasiasa aliyobobea, ni mtu mahiri. Ukiondoa zile yale mapungufu madogo aliyokuwa nayo ya kwamba anapoamua jambo lake basi hataki kurudi nyuma, lakini kutoka kwake kungesababisha upinzani ungepungua nguvu. Na wakumbuke hapa si muda mrefu tu amerudi kwenye CCM mtu kama Lowassa. Leo tena baada ya siku mbili tatu tunakuta tena Maalim Seif naye anarudi CCM. Maana upinzani ungepata wimbi kubwa. Mimi toka mwanzo wa mgogoro huu nilikuwa nasimamia katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo mimi bado niko CUF. Na niko CUF si kwa maana ya kumpenda mtu. Yaani simpendi Lipumba, si kwa maana kwa sababu ya Lipumba au kwa Maalim Seif. Kwamba kiongozi yote atakayekuwa yuko CUF ambaye anafuata katiba ya chama cha wananchi CUF niko pamoja naye. Kwanza si kweli kwamba wanachama wengi wa CUF wanakwenda ACT. Hapana. Sisi tunafahamu wakati mgogoro huu ukiwa kwamba mgogoro huu wakati unaendelea kwamba kulikuwa na wanachama wachache wa CUF ambao wanaungwa mkono na kundi kubwa la wanachama kutoka Chadema katika ule mfumo wa system ya Ukawa. Lakini wanachama wengi wa CUF tulibaki katika kusimamia katiba yetu. Na katika moja ambayo mimi nilikuwa naliamini kwamba Maalim Seif alikuwa ni katibu wa chama cha wananchi CUF. Tulitarajia kwa nafasi yake angesimamia uimara wa chama cha wananchi CUF, hali ambayo wanachama wengi wa CUF tulikuwa na imani hiyo. Na ndio maana hata tunaenda katika mkutano mkuu tukasema kwamba tumeunga mkono wale viongozi wote waliokuwa wanasimamia katiba ya chama cha wananchi CUF, waliofuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika nchi. Kwa hiyo wapo wachache ambao wa CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif. Wito wangu kwanza, tusiiweke siasa katika lengo la kama watu wengi wanaofikiri kwamba vyama vya siasa ni vyama vyenye upinzani, uadui. Vyama vya siasa havina uadui. Jukumu letu sote ni moja, kujenga hoja, kuwasaidia wananchi kufika malengo ya nchi yetu. Tuende katika siasa za kwanza, tuwe na siasa za uvumilivu, kwamba kwa mujibu wa demokrasia tunapoingia katika chaguzi tuingie kwa moyo kwamba sote ni vyema, tuko sawa, tunaenda kuuza sera, atakayechaguliwa turidhike na matokeo yale ambayo yanayotokea, tuyaheshimu kwa sababu ni maamuzi ya wananchi.